A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin. Kama tulivyoona katika darasa nyingine kwamba vitu ambavyo vinataharisha, miongoni mwa vitu ambavyo vinataharisha ni maji. Yaani kwamba mtu akiwa amepatwa na najisi na anataka kujitoharisha na ile najisi au ana janaba au vitu vingine, basi maji ni miongoni mwa vitu ambavyo hutumika katika kutoharisha. Je, maji haya yamegawanyika katika mafungu mangapi? Hilo ndo swali letu la leo, kwamba maji kama maji yamegawanyika katika mafungu mangapi? Jawabu lake ni kwamba maji yamegawanyika katika mafungu mawili. Katika sheria ya Kiislamu wanapokuja kuangalia maji wanagawanya katika mafungu mawili. Fungu la kwanza ni almaul mutlaq, ni maji ambayo hujulikana kama ni maji mutlaq, na fungu la pili ni almaul mudhaf, ni maji ambayo yanajulikana kama almaul mudhaf. Ama ni yapi maul mutlaq au ni yapi almaul mudhaf? Inshallah ndio tutakuja tutalijibu hilo swali katika kipengele kinachofuata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi.